Tunaendelea na kesi yetu ya Tundu Lissu versus maafisa wa gereza la Ukonga, ambapo hii ni sehemu nyingine ya mfululizo wetu wa kesi inayovutia mahakamani kuhusu Mheshimiwa Tundu Lissu. Na katika sehemu hii wakili John Seka anaendelea na dodoso lake na baadaye wakili Edison Kilatu anachukua nafasi. Mazungumzo yanahusu ofisi, meza za admission, mazungumzo ya wakili pamoja na mteja na usimamizi wa mahojiano, na kuna masuala ya kumbukumbu, feedback pamoja na nyaraka za gereza. Anaendelea John Seka. Seka anamwongelesha, anasema unanisikia au unisikii? Anatumia sauti ndogo sana, umenisikia? Ntamamilo anajibu ndio nakusikia. John Seka anaendelea, pale ofisi ya admissions kuna meza? Ntamamilo anasema ndio. John Seka anauliza ukubwa wa meza zilizopo hapo ni admission ukoje? Ntamamilo anasema sikumbuki. John Seka anasema katika maisha yako uliwahi kumuona wakili na mteja wake gerezani wanaongea? Ntamamilo akasema ndio. John Seka akasema huwa wanakaaje? Ntamamilo akasema wanakaa kutazamana, katikati yake kuna meza. John Seka akasema sasa narudi hapo. Kabla ya hii kesi uliwahi mfahamu Nashoni Nkungu au Paul Kisabo? Ntamamilo akasema nimewahi kukutana nao. John Seka akauliza ulikutana nao wapi, katika mazingira yapi? Ntamamilo akasema alikuja kuwaongea na mteja wake gerezani. John Seka akatuuliza ulituambia stage za mawakili alifika, anaandika jina nje, kitabu kinaletwa kwako, unaruhusu, na sasa tuambie unamuona wakati gani? Ntamamilo akasema ofisi zote ni zangu. Jaji akasema mjibu ni wapi hapo gerezani? Ntamamilo akasema nilikutana naye kwa Recha. John Seka akasema kumbe hata Kisabo ulimfahamuje? Ntamamilo akasema hivyo hivyo, kumuona akizungumza na mteja. John Seka anajaribu kutoa picha halisi ya mazungumzo ndani ya gereza. Majibu ya Bwana Jera yanazidi kuwa ya kutojua au kutoeleza wazi, na jaji anaingilia ili apate jibu sahihi. John Seka anaendelea, umewahi kuwaona wakifanya mahojiano? Ntamamilo anasema ndio. John Seka anauliza tena, umekumbuka wakati Lissu anafanya mahojiano nani na nani anakuwa ndani? Ntamamilo akasema wanakuwa nje wote, lakini wanachungulia kwa mlangoni. John Seka akasema unakumbuka tarehe ipi na ipi ulikuwepo na ipi haukuwepo? Ntamamilo anasema siwezi kukumbuka. John Seka akauliza tena, sasa nitakupitisha tarehe moja hadi nyingine. Jaji akasema amesema hakumbuki, nafikiri huo umwache kwanza abaki hivyo hivyo. John Seka akasema nitakuwa sahihi nikisema wewe hujawahi hudhuria majadiliano kati ya Lissu na mawakili wake? Ntamamilo akasema ndio. John Seka akasema mengi yaliyotokana na hayo wewe hukuwa unahusika moja kwa moja zaidi ya mrejesho. Ntamamilo akasema sio lazima feedback. John Seka akauliza tena, wewe hujawahi kuhudhuria mazungumzo ya Lissu na wanasheria wake, huwa unapita tu na unayaona, si ndio? Ntamamilo akasema nakagua napita. Jaji akasema hebu sikia, kati ya wewe na hao kina Recha Mumbi anayeweza kuelezea ni nani? Ntamamilo akasema ni sahihi. John Seka akasema sasa tutajie majina yake. Ntamamilo akasema siwakumbuki. Shahidi anakiri kuwa hakuwa ndani ya mazungumzo, bali alikuwa anapita au kupata taarifa tu. Hii inaonyesha kuwa simamia kwa karibu ilikuwa ya kiwango cha chini sana. John Seka anaendelea, wakati wote maelezo yako yalikuwa yanafuatwa ukiwaagiza kwenda kusimamia? Ntamamilo akasema mimi ni mkuu wa gereza, sio lazima niambiwe feedback, naweza kujua kwa namna nyingine. John Seka akasema kumbe ulijua kuwa mahojiano na Lissu na mawakili wake yamefuata taratibu kupitia mbinu zako nyingine? Ntamamilo akasema ndio. John Seka akauliza tena, hao waliokufikishia hizo taarifa au hizo mbinu zako nyingine umezielezea kwenye hicho kiapo chako? Ntamamilo akasema hapana. John Seka akaendelea, Paul Kisabo pamoja na Nashoni Nkungu wakiwa kwenye mahojiano kunakuwa na askari wanakaa kulia na kushoto kwa Lissu na kwa Nashon na Kisabo nyakati zote. Akasema sio kweli. Akaulizwa tena, ulikuwepo muda wote wa mahojiano yanafanyika? Akajibu hapana, napata taarifa kupitia vyanzo vyangu. John Seka akasema nimemaliza majaji, aendelee Edison Kilatu. Hapa John Seka anahitimisha kwa kuonyesha kuwa Bwana Jera hakuwa na ushiriki wa moja kwa moja na kutoa maelezo kamili katika kiapo chake. Hii inaweza kuathiri uaminifu na ushahidi wake. Anasimama wakili Edison Kilatu. Advocate Edison Kilatu anauliza, ukifika Ukonga getini kuna kitabu cha kurejista magari? Ntamamilo anajibu sahihi. Kilatu anauliza tena, Anayeshughulikia registration zote sio wewe kwenye vitabu vya kuingia vya magari, raia wa kawaida pamoja na kitabu cha mawakili? Akasema ndiyo, ni sahihi. Advocate Kilatu akaendelea, ni sahihi, hakuna kiapo cha mtu anayesimamia hizo registration pale Ukonga akijaja hapa mahakamani? Ntamamilo akasema hakipo. Advocate Kilatu akaendelea, hii register book uliyoileta hapa mahakamani sapu namba 123 ni nyaraka ya magereza, hakuna sahihi za mawakili mule, ni nyaraka yenu tu. Ntamamilo akasema ndiyo, ni sahihi. Wakili Kilatu anazingatia ushahidi wa maandishi, yani register books. Anafichua kuwa nyaraka hizo ni za upande mmoja na hazina sahihi za mawakili, hivyo zinaweza kuwa na upendeleo. Huu ni mkakati wa mawakili ambapo John Seka pamoja na Edison Kilatu wanaendelea vizuri. Seka anazingatia mazungumzo na usimamizi, wakati Kilatu anazingatia ushahidi wa maandishi kama vile register books. Hii inaonyesha kazi ya timu iliyoratibiwa. Kuna udhaifu wa Bwana Jera. Shahidi anaendelea kujibu sikumbuki, siwezi kukumbuka na kukiri kuwa hakuwa ndani ya mazungumzo. Hii inaweza kuifanya korti iwe na shaka juu ya uwezo wake wa kusimamia vizuri. Hapa kuna mambo muhimu kama vile faragha na kutazamana tu bila kusikiliza. Kuna ukosefu wa feedback rasmi na kutegemea mbinu zingine na nyaraka za gereza zinazotolewa bila ushahidi wa upande mwingine. Hii inaimarisha hoja kwamba usimamizi wa gereza haukuwa wa kutosha au wa kisheria. Jaji anaonyesha kuwa anataka kujibu wazi, anataka majibu ya wazi na wakati mwingine anaonyesha kutoridhika na majibu ya shahidi. Sehemu hii inaendelea kuonyesha picha ya gereza ambapo sheria na kanuni zinatumika bila viwango thabiti. Bwana Jera anaonekana anajitetea kwa kujikita sana katika ofisi zote ni zangu na anapata taarifa, ambavyo vinaweza kuwa dhaifu mbele ya mahakama. Kesi inazidi kuwa na ushahidi unaoelekea kuwapa waleta maombi Lissu na wenzake nafasi nzuri. Hii ni sehemu nyingine ya kipande hiki cha mahojiano haya ya mahakamani. Mtanange bado unaendelea. Kaa hapo, nitakuletea kipande kinachofuata na wewe unaweza kutoa maoni yako kuhusu hii ilipofikia sasa hivi. Unaona huyu shahidi anaweza katoboa dhidi ya mawakili hawa wawili, Advocate Kilatu pamoja na yule mwenzake?